Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kutegea runinga hii ya KBC Channel 1. Tunakutana tena kwenye Darubini Ijumaa ya leo tukufahamishe mengi yanayojiri kutoka maeneo tofauti humu nchini. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Jina langu ni Harith Salim na mengi tutaangazia siku ya leo na atakayetusaidia katika lugha ya ishara ni Susan Thuku. Tukianza moja kwa moja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepongeza ushirikiano uliopo baina ya jamii ya kimataifa na mataifa ya kanda hii ambayo umeruhusu ubadilishanaji wa makadeti miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki.
Kiongozi wa taifa alikuwa akiongea wakati wa hafla ya kufuzu kwa makadeti 320 katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Lanet.
Aliwahimiza maafisa hao kuzingatia maadili na taaluma yao.
You are joining the Defense Forces at a very unique time in our nation's history, when threats to our sovereignty, our territorial integrity, our way of life are abound from both traditional and emerging actors. In response to these, we have ensured that the Kenya Defence Forces has undergone the most consequential years of transformation that Kenya has ever witnessed. For those of you joining with specialized skills and unique professional competencies, in addition to being faithful and true to the oath of allegiance that you have just taken, duty also demands of you to discharge your assigned mandate in your respective fields, guided by your professional ethos.